Leo nataka niwaoneshe na niwaelezee kidogo kuhusiana na zao zima la matango au cucumber, na scientific name yake kama inavyojulikana ni Cucumis sativa. Kwa kawaida kama tunavyofahamu, matango yanapenda kukua sehemu ambazo joto lake ni moderate au joto la wastani, ambapo huwa hii hali ya hewa ya moderate temperature huwa inasaidia sana kwenye upande wa performance ya matango. Sasa ninachotaka kukielezea siku ya leo ni wewe mtazamaji uweze kujua muda wa ukuaji wa haya matango ambapo ni matunda haya, na pia ujue jinsi ambavyo unaweza kupata mbegu na kwa eneo gani au ratio ya mbegu na eneo. Sawa, basi tuendelee uifuatilie video hii nitavyozidi kukuelekeza na utakavyo weza na wewe kuanzisha bustani yako ya matango na ukapiga. Kwanza kabisa ningependa ujue matango yanachukua siku ngapi mpaka kukua na au muda gani ambao yanakuwa tuko unapoanzisha upandaji toka kwenye planting na upandaji ya mbegu mpaka upande wa harvesting uvunaji. Matango yanachukua takriban miezi 3 mpaka 3.5 mpaka kukua, na ni zao lenye la kibiashara au ni tunda lenye la kibiashara lakini lenye faida. Kwa hiyo unapoandaa shamba lako vizuri, unaweza kutumia matuta kwa namna ya kawaida ridges, au ukatumia sehemu ya wazi ukaisambaza na ukaweka mashimo, ila ukaisafisha vizuri ukatoa magugu, ikawa good zaidi, ikawa safi. Lakini njia nzuri ambayo tunaitumia kwenye uandaaji wa matango ni matuta ridges zile ambazo kwa kitaalamu tunaita seed bed au tutazalishi, ambapo hii seed bed ni wewe utakapopendelea sasa kutokana na idadi ya miche unayotaka kuiweka. Lakini haya matango yana management. Management ya matango kidogo zinahitaji muda, zinahitaji na nguvu pia na akili kwenye uandaaji. Sasa zifuatazo ni baadhi ya management.